Jumatano tukicheza mechi saa 10, saa 72 zimeenea hapo. Nyie ambao mmesoma.
Jana Jumapili,
Jana Jumapili tumecheza mechi saa ngapi jana?
Saa 4.
Mechi saa 4:30, mechi saa 4:30, ndio? Hapana, ile saa 4:30, tano kasoro imeisha. Mechi ni 90 minutes, maana yake ni tano.
Jumanne 48, ilikuwa haijakamilika.
Saa 72 zimefika?
Hazijafika.
Ni mjadala mwingine huu ambao nimewaachia question mark hapo eh? Mtauchambua na nyinyi sasa kwenye zile saa 72. Swali lako la msingi sasa.
Hajafika bado.
Ila msimu huu Ally Kamwe kama vile mko serious sana.
Sinajibu?
Anajibu hili kwanza.
Tulia nijibu hili kwanza. Msinishambulie. Nimebaki sijakwenda Arusha kwa ajili yenu. Maana najua mnanitafuta.
Na ulikimbia.
Zimetimia? Ana hesabu? Weka kamera.
Itakuwa ziwe tatu.
Una hesabu?
Hajatimia semaji kiuhalisia kwa sababu ni Jumapili saa 5 kasoro, Jumatatu saa 5 kasoro, Jumanne saa 5 kasoro ni 48. Inakuwa hajatimia.
Hajatimia eh? Sasa huyo mwalimu kamaliza mechi jana. Let's say kaona makosa jana ambayo anatakiwa akafanyiwe kazi. Si ndio? Leo kaamka saa 6 yuko airport. Timu imeelekea Arusha. Umefika Arusha, players wameenda kupumzika. Kesho ana siku moja ya kufanya mazoezi. Na hiyo siku moja ni -1. Yaani mazoezi pia ya mwisho kwenda kwenye mechi. Hauwezi ukafanya muda huo huo marekebisho uliyoyaona, muda huo huo ukafanya plani ya mechi inayofuatia. Ndio maana jana kauli ya kwanza ya kocha ilikuwa ni kuwapa pongezi wachezaji. Licha ya yote lakini bado wanaonyesha ni wanaume. Jamani, Yanga wana wachezaji. Yanga wana wanaume kweli kweli, mimi nawaambia. Yaani Yanga wana wanaume, Yanga tulisajili watu, mimi nawahakikishia. Lile janaume kama Ibrahim Bacca lile limeweza kupiga mechi zote hizi mfululizo na linasimama. Dude kama Duke Abuya General, mnaliona lile limekaa linakaza. Haki ya Mungu, angepitia wachezaji wengine hawa, mngeona mambo mengi sana. Yaani tuna wanaume kweli kweli. Unaona ule Max anapiga kila mechi. Kila mechi anatwanga. Na bado timu iko very strong. Timu haiyumbi. Iza Patrick Mwenda anapiga kila mechi, Shabalala anapiga kila mechi na timu iko very strong. Wale ni wanaume kweli kweli, nawaambia ndugu zangu. Huyu Shabalala, Shadrack Boka ameumia. Hivyo naye anafanyiwa vipimo sasa hizi. Maana naona kama kumekuja na staili mpya sasa hivi. Hii nayo nimeona. Kwa hiyo kuna staili mpya kidogo wewe. Tuwapunguze nguvu hao sasa tuwapeleke wodini. Naona kuna staili mpya. Na ile pia tunaifanyia kazi. Yeye tunaifanyia kazi hiyo. Boka naye yupo injury. Tunamfanyia uchunguzi tujue ukubwa wa jeraha lake. Kwa hiyo Shaba anatwanga pale. Unaelewa bana? Anatwanga pale na haonyeshi kwamba kuna namna ambavyo anachoka. Anatwanga bado kwa ajili ya timu. Ndio maana jana kocha kauli ya kwanza, pamoja na yote, tumecheza dhidi ya timu bora ambayo imeweza kutupa ushindani. Tumeweza kumaintain ile mechi, tunaondoka hapa tunasema mechi tulikuwa tunataka tushinde. Yaani wachezaji wana uvumilivu. Ligi zinachezwa hii. Hapa kuna honeymoon watu wanapewa hapa kupumzika pumzika hapa. Ikimalizika sasa tutakuja kucheza, mtakuja kutofautisha Yanga na timu nyingine. Zikianza kupigwa ile back to back, siku mbili mechi, siku mbili mechi, mtakuja kuona wenyewe. Mimi najivunia sana players ambao tuko nao. They are very strong. Hayo mambo ya mbinu yote sasa hivi hayawezi kufanya kazi, hayana uhalisia dadangu. Huwezi ukaenda uwanja mazoezi kesho ukafundisha ulichokiona mechi na Azam ukirekebisha kesho weke plani nyingine, huwezi. Hamna mpira huo duniani. Kocha sasa hivi ana rely kwenye maelekezo kidogo na fitness ya wachezaji na ule moyo wa kujituma. Ndio maana Mungu atujalie tushinde tu hizi mechi mbili back to back, ligi ipumzike tukiwa pale kileleni. Lakini ratiba ni ngumu na players wanatwanga mfululizo na hawaonyeshi kukata tamaa. Very strong. Mimi ndio maana nawaomba wana Yanga, yani tujivunie sana timu yetu. Timu yetu iko na wachezaji ambao ni wavumilivu na ni wapambanaji. Mimi nawahakikishia ikitokea timu nyingine hapa ya ligi kuu icheze mechi bila Pacome kama Yanga, Dickson Job hayupo, sio Mzize hayupo, hayupo, sijui nani, mtakuja kuniambia. Bodi ailisheni. Yaani hao hata mtu akitema mate kuna mvua tuailishe, nawaambia subirini mtakuja kuona. Uvumilivu Yanga ni tofauti. Watu wanavumilia, wanacheza, yani hamna malalamiko, watu wanatwanga tu. Itakuwa itapinduka tu hii, mtakuja kuona nyie. Ikianza sasa piga nikupige upande wa pili, ikianza pia mtakuja kuniambia bwana wameshindwa, wamesanda.